Bismillahi rahmani rahim. Sasa tumeshamaliza kifungo cha ndoa.
Naam.
Kwa hiyo sasa tuna kueleza machache mwali Bwana Nuru Chenga, ufahamu ya kwamba sasa hivi ndiyo umeshaoa, na kama umeshaoa umeingia kwenye dini, nusu ya Uislamu ndio leo umeuingia. Kwa sababu gani? Uislamu ulivyoithamini ndoa mpaka kiasi kwamba Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
akasema kwamba ndoa ni nusu ya dini. Kwa maana Uislamu una tabia ya kumfanya mtu ambaye hajaoa, Uislamu pia haumuamini vizuri. Ndio maneno ya Mtume Muhammad akasema, shirarukum uzabukum, waovu wenu ni wale wajane wenu, wale mabachela wale hawaaminiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo Uislamu unamthamini sana mtu ambaye kwamba ameingia kwenye ndoa. Na hata katika maisha ya kawaida wanadamu pia na wao wana tabia ya kujenga uaminifu kwa mtu ambaye ameoa, na mtu ambaye hajaoa pia hata harakati zake zinaweza zikabezwa. Watu wanaweza kakuta nyumba nzuri wakauliza nyumba ya nani? Hii nyumba ya Abdallah. Wanauliza ameoa mtoto wa nani? Anasema bado hajaoa, wasikia oh. Kwa hiyo wanazomea kwa sababu wanaona nyumba hii nzuri, lakini inakaa na mtu ambaye hajakamilika. Kwa hiyo tayari hata maisha ya kawaida yana watu wana tabia ya kumbeza mtu ambaye hayupo kwenye ndoa. Lakini tukwambie kidogo, ndoa ina masharti, ndoa ina nguzo, lakini katika baadhi ya mambo ambayo yanaiweka ndoa, kubwa lake ni kuvumilia. Ndoa nguzo yake kubwa inayofanya idumu ni kuvumilia. Kwa sababu gani? Unaoa mke ambaye wewe ni kabila jingine, yeye ni kabila jingine. Pengine kwenu jambo ambalo ni ustaarabu, kwao sio ustaarabu. Hapa pataka kuvumilia. Lakini utakuta mwanamke kama mwanadamu ana mapungufu mengi, atafanya yale mambo ambayo mengi we huyaridhii, atapika kile ambacho pengine we hukuzoea mapishi kama yale, watakiwa uvumilie. Lakini kubwa lake mwanamke ni kama kitabu. Kitabu ukikipewa lazima ukisome na ukiaridhi. Leo watu wengi wanawaacha wanawake mapema kabla hawajawasoma. Kumsoma mwanamke mpaka kummaliza kunahitaji miaka kama 5 mpaka 10 hivi. Na wakati fulani pengine wakati mwingine unaweza ukafanya haraka ukamuacha, kumbe ni utoto. Baadaye akikua kuna tabia mtu anaachana nazo. Unaweza ukafanya haraka, baadaye mwenzako anakuja kuoa anapata mke sasa. Kwa hiyo Bwana Nurudini, unatakiwa mke ule usifanye haraka kumuacha kama yakitokea matatizo, au umsome kwanza mpaka ujue sawa. Kwa hiyo jambo kubwa ni kuvumilia. Watu wengi wanawaacha wanawake mapema kwa sababu hawajawasoma. Lakini pia Bwana Nurudini, kuna maumbile. Sisi wanaume tuna maumbile tulioumbwa nayo, wanawake wana maumbile yao. Mwanamke katika jumla ya maumbile yake anapenda asifiwe kidogo, Kila wakati huo unajenga mapenzi ya kumsifu sifu. Sasa mtu anakufulia wakati sio wajibu, anakupikia wakati sio wajibu. Wewe unakuja umekaa meza umefutuka namna hii. Tena ukija unafoka. Usiishi kwenye nyumba yako kama mwanajeshi Bwana Nurudini. Na hii tunazungumza kwa niaba ya watazamaji wote ambao mpo hapa kwenye ndoa na ambao hampo. Wanawake jamani, tuishi nao kwa wema. Mwenyezi Mungu asema waashiruhunna bil ma'ruf, ishini nao kwa wema, usiishi kama mwanajeshi. Mwanamke unakuja huko anashika moyo wake, jamani, kazi inakuja, yaani wewe umekaa. Hapana, usiishi kiaskari askari. Hivi ndivyo vinavyoweka nyumba. Mapenzi nataka yawe makubwa. Kuna wakati namsifusifu kwamba sijui ni nani ambaye amenifanya mimi akaniongoza. Nimewaacha wanawake wengi bana, mimi kumbe kweli nimepatia bana. Hivyo yani. Kwa hiyo hayo katika jumla ya maumbile ya wanawake wanapenda kusifiwa. Kwa lazima uwe kuna wakati unafanya hilo. Lakini wanawake wanapenda kuhamiwa, wanawake umlinde umlinde.
Mimi sitaki mke wangu ataniwe mara mchezo ya mke, mimi na hapa tunapambana. Anajua kweli nimepata mlinzi. Kwa katika jumla ya maumbile ya wanawake wanapenda hivyo umahami manake. Lakini mwanamke anapenda katika maumbile yao, anapenda kupewa pewa zawadi, kupewa pewa zawadi. Kwa umuhimu wa zawadi, unaona hata Mtume anasema mtu mmoja wenu akikosa zawadi hata ni jiwe, jiwe bwana, jiwe aende nalo kwa mkewe. Ukifika walitafutia sababu, haya, mbona umeleta jiwe? Pia nimelitazama nikaona hili jiwe uzuri wake linakufaa kusugua miguu hili. Swali ala nabi, swali ala nabi.
Allah Allah.
Hata jiwe bwana waenda nayo kwenye mfuko. Kwa hiyo hivyo hili hapo bwana, hiyo nimelitazama nikaona hili la kufaa mkongo, hakuna jiwe bwana bora kuliko hili. Kwa nini umekosa cha kupeleka pale? Kwa hiyo wanawake, mwanamke hata ukimfungulia duka akamiliki milioni 100, basi lazima chakula kitokane na wewe. Kuna vitu ni wajibu kwako bwana Nurdin. Lazima mwanamke ale kupitia wewe, mwanamke lazima avae kupitia, hata kama ana mapesa yake, lakini wewe cha kwako lazima kitumike katika hivyo ndivyo sheria ndiyo inavyotaka. Wewe si nimekupa miradi msimamishe basi usifuate fuate. Hapana. Kwa machache hayo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi.